Wakati Mungu alimuumba Adamu, aliumba mtu mume, akaumba na mtu mke.
While God created Adam, he created a man and a female.
Ukisoma vizuri kwenye Biblia ni kama mwanadamu ameumbwa mara mbili.
If you read well in the Bible, it's like human was created twice.
Mwanzoni aliumbwa huko, hakuumbwa huku.
In the beginning, he was created there. He wasn't created here.
Huko aliumba mtu mume, akaumba na mtu mke.
There, he created a man and a female.
Tena akafanya nini?
And then what did he do?
Akawabariki.
He blessed them.
Akawabariki maana yake nini?
He blessed them. What does it mean?
Akawapa nguvu, akawaweka juu, akawapa kutawala, akawapa kuwa na utawala, sio watawaliwe.
He gave them power. And he put them up at the top. He gave them to rule. He gave them to have rulership, not to be ruled.
Akawapa kuwa juu ya maisha, sio maisha kuwa juu yao.
He gave them to be above life, not life to be above them.
Akawapa kuwa juu ya dunia, wakawa hawana kesi yoyote ya maisha.
He gave them to be above the world. And they did not have any case of life.
Hawawazi wale nini, hawawazi wavae nini, hawawazi wapate wapi dhahabu.
They are not thinking what to eat. They are not thinking what to wear. They were not thinking of where to get gold.
Pale Mungu alipowaweka kulikuwa hakuna kesi ya njaa,
Where God blessed them, there are no case of hunger.
Yes.
hakuna kesi ya madeni, hakuna kesi ya magonjwa, hakuna kesi ya vifo.
There are no case of death. There are no case of disease. There are no case of death.
Bible inasema walipokula tunda Mungu aliwaambia wasile, kesi ikaingia moyoni mwa mwanadamu.
The Bible says, when they ate of the fruit, God told them not to eat. And the case entered into a man's heart.
Ndio.
Saa ile walipokula tu wakajikuta wanahitaji mavazi.
The moment they ate, they found themselves, they needed clothes.
Walipokula tu wakajikuta wanahitaji chakula.
When they just ate, they found themselves, they needed food.
Sio chakula kinawahitaji wao, sio mavazi yanawahitaji wao.
No food needs them. No clothes needing them.
Nataka utoke hapa, sio wewe unahitaji, bali vitu vinakuhitaji.
I want you to live here. No, you go is in need, but things need you.
Amen.
Yesu alikuja kuturudishia mfumo tulioumbiwa.
Jesus, he came to restore the system that we're created with.